Mimi niko tayari, yaani mwadhiri yeyote, pasta yeyote anayetaka aweze kupambana na mimi kwa kuzungumzia mada ya hapa na pale, mimi niko tayari, tena alete mada anayoipenda yeye.
Okay, tupo hapo bwana na Mwalimu Keseede. Mwalimu Keseede bwana, leo tuna shida moja. Tuna swali moja ambalo linatoka kwa mwenzetu mwalimu mhadhiri wa Kikristo ambaye tunamwamini sana hapa Afrika Mashariki nafikiri, Mwalimu Ndacha. Mwalimu Ndacha anasema wewe amekuona ukiwa unaongea na watu wengi, nafikiri ukiongea mtandaoni wengi sana wamekuwa wakifuata Waislamu, Wakristo wanasema tena, Waislamu wanasema kabisa wewe ndiye kiboko ya Wakristo wanavyoongea. Lakini Mwalimu Ndacha akaja anasemaje, wewe unaongelea vichochoroni, kwa nini usiandalie mdaharo yani iongelewe hivi kwa hivi, mwalimu wa Kikristo hapa, mwalimu wa Kiislamu, wewe upo hapa, wewe unaongea kwa kujificha jificha, shida iko wapi? Kwa nini msifanye hicho kitu? Kwanza sijui kama umeiona hiyo video au hujaiona. Karibu.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa swali lako. Mimi nimekwisha iona, niliipata nilipokuwa na mtu mmoja ndiye aliwahi kunipigia Muislamu, akamwambia Ustadh Keseede, umekwisha ona hii video ya Ndacha? Nikamwambia hapana, mimi bado sijaiona. Ndo akanitumia, nikapata kumfuata Ndacha. Anajielekeza kwangu. Mojawapo alichokizungumza akasema kwamba kama nilivyomsikia vizuri, nilivyomnukuu, anasema Keseede hatujawahi kumuona anafanya muhadhara na Wakristo mapasta wanaojulikana.
Na ni kweli, si ndio?
Alichokisema hivyo kwa namna moja inaweza kuwa ni kweli na kwa namna nyingine si kweli. Kuna mapasta wenye kujulikana, mimi nimefanya nao mihadhara na nilikuwa naifanzia katika sehemu zetu za huko Kongo.
Okay.
Lakini sasa Kongo hatuna hii tabia ya kufanya mikutano mihadhara iweze
Kurekodiwa.
kurekodiwa, hatuna hiyo tabia.
Maana yake mnafanya kwa kujificha ficha vile vile, hamtaki sisi huku tuone.
Ni kwa sababu labda uwezo mdogo huenda. Kwa sababu wengi tunafanya lakini hazirekodiwi. Huku ndio mnaendelewa katika mambo ya makamera na kuendelea kurekodi katika kila jambo. Huku kwenu mnaendelea.
Okay.
Unaona bana. Na kitu kingine cha pili, mimi uwezo wangu ni mdogo.
Okay.
Ningelikuwa na uwezo mimi wa kupata vyombo, mimi ningepiga mihadhara, mikutano.
Okay.
Unaona bana, ningepiga mikutano ya kutosha. Tungekuwa tunafanya mikutano na Wakristo, tukiungana na ndugu zetu Waislamu tunafanya mikutano. Unaona bana, mimi sina vyombo.
Okay.
Lakini nikipata kabisa mtu wa kunipa vyombo, mimi nitamtangaza Bwana Mtume Muhammad, nithibitishe kinagaubaga hadharani kwenye mikutano mbalimbali, kwenye maukumbi, kwenye mauwanja mbalimbali, ili tuweze kupambana. Na mimi vile vile ninayo hamu na ninakitaka, na mara nyingi hata wewe nakuaga nakwambia, so nisaidie utafute hayo ndugu zetu, tupambane, tufanye munakasha nao. Nakuaga nakwambia napenda mimi, lakini mimi sina huyo uwezo. Uwezo sina ndugu yangu. Ningelikuwa na uwezo wa vyombo, nipate makamera, nipate maspika, nipate yani vyombo vya kutosha, naweza nikaandaa mikutano.
Okay.
Unasikia? Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, kazungumza vile vile akasema kwamba eti mimi niwaulize wahubiri wenzangu wa hapa Tanzania waisha mkimbia, eti Mazinge alimkimbia, ndio maana hafanyi tena mihadhara. Sijui kama Shafi alimkimbia, hafanyagi tena mihadhara. Sijui kama Mbogo alimkimbia, hafanyagi tena mihadhara. Dr. Sula alimkimbia, hafanyagi muhadhara. Eti yale apiga hiyo au wote alikuwa amefanya nayo mikutano akawakomesha, na ndio maana wanakuwa waoga wa kufanya mikutano. Mimi nikaona kama ni mbwembwe tu za wahubiri. Ni mbwembwe tu za wahubiri. Mihadhara gani au muhadhara gani aliyowahi kuufanya na wao na hawa wahadhiri akawakomesha, ikaonekana kweli amewakomesha? Ndacha wakomesha hawa wahubiri, kisha kweli Waislamu wanywe maji? Haiwezekani bana. Mimi nawapa pongezi wahubiri wote wa hapa Tanzania, hasa hasa hapa Dar es Salaam. Wamefanya kazi kubwa sana mpaka wakabainisha kinagaubaga uhaki wa Bwana Mtume Muhammad, uhaki wa Qur'ani, uhaki wa Allah, uhaki wa Uislamu. Wamethibitisha, wamefanya kazi kubwa sana. Wakina Dr. Sula wamefanya kazi kubwa sana. Mimi niliwahi kufuata hata muhadhara ambayo Dr. Sula alifanya na Ndacha. Dr. Sule, Mungu amlipe kila la kheri, alipambana naye mpaka kabisa akamfungisha kinywa Ndacha. Lakini sikia nageuza, anasema kama muulize Dr. Sule yuko wapi, nimemkomesha, amekimbia wapi, amekimbia wapi? Muhadhara alifanya naye Dr. Sule kwa kweli alipatia na akamfinya kabisa, akakosa mahala pa kukimbilia. Ushahidi upo.
Sio hilo tu,
Nimekuwa nikimfuatilia Mwalimu Ndacha, yeye huwa anapenda mjadala huu mnakasha one on one. Wewe na yeye mnasimama kama ni masaa 5, masaa 6, lakini ni wewe na yeye, wengine wanabaki pale kama mashahidi na wengine wako kuwasaidia, lakini anataka wewe na yeye mpaka mwisho. Ndio hicho ambacho yeye anatisha yani anaongea kama alikuwa anaongea hivyo kama kwa kukutisha, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba anaona kama hii ya kusimama, kwa sababu waadhiri wengi wao wanakuwa wanasaidia. Na hata yeye akiandaa mikutano huko Tanzania unakuta kuna walimu wa Kikristo wanasimama wanamsaidia, huku walimu wa Kiislamu nao wanasimama wanasaidiana.
lakini hiyo hapendi.
Lakini yeye anapenda zaidi ile ya yeye na wewe, yeye na wewe.
Basi asiwe na wasiwasi, atanitambua, wala mimi simwambii kitu. Yeye asijipigi tu kifua kwa sababu bado hatujaingia uwanjani. Hicho anachokisema atafunga mdomo na aache kuwazulia wahubiri uongo. Mimi niliwahi kufuata, aliwahi kuongea hapa na Mbogo. Mbogo alimkomesha akamfunga mdomo, na we ndio ulikuwa mwenyekiti. Walikuwa wanazungumzia kuhusikana na Uislamu wa manabii wa kale.
Ndio.
Mbogo alimtengeneza mpaka bikabainika wazi. Kisha anageuza anasema eti Mbogo alimkimbia. Na sisi tuko tunafuata mnakasha wanaokoa unaifanya. Tuache mambo ya domo kutaka kujikakamua kwamba wewe unajua. Sio hilo tu, walifanyaga muhadhara wa kina Mazinge. Hakuna kokote tuliona kwamba eti wao anamkanyaga Mazinge, hapana. Wote walifanya mihadhara, wahubiri walifanya na Ndacha, wote kabisa walikuwa wanamkanyaga. Isipokuwa sasa Ndacha ana mwandiko mwingi, mushahidi ushahidi. Ukitizama kile anachokiongelea tofauti kabisa na kile kiliopo. Tofauti kabisa na kile kiliopo. Basi asiwi na wasiwasi. Ikiwa
Ukimsikiliza Mwalimu Ndacha unaona kama akija kwa mada gani wewe unaweza ukakimbia?
alete mada yoyote anayoitaka, mada yoyote anayoitaka, mimi niko tayari kuweza. Tena nasema nitamtengeneza.
Okay.
Yaani mimi naongea kwa sababu sina wasiwasi. Ndacha namjua, mapito yake naijua, anategemea nini naijua, lakini mapito yangu haijui. Unaona ndugu yangu, mapito yangu yeye haijui, kwa sababu najua anasimamia kunini.
Okay.
Mimi namzoea Ndacha, tulikuwa hata naye kwenye njia ya haki. Kuna ukumbi wetu tulikuwa nayo, ilikuwa ni ukumbi tu wa WhatsApp.
Okay.
Namjua sana, mipito yake mimi naijua. Haya, namfuata kwa mitandao, mipito yake mimi naijua, ni mipito ya chini sana. Ni mipito ya chini. Haya, mfano alikuja kutoa aya ya kusema kama eti Bwana Keseede, mbona wewe uko unamkataa Paulo? Unamkataa Paulo. Kitabu chako hata maulamaa wa Kiislamu wamethibitisha katika Qur'ani surati Yasin aya 13 na 14 kwamba Paulo ni moja katika wanafunzi wa Yesu. Sasa alete hiyo aya au apange mada Paulo ni mtume wa Mungu. Apange hiyo mada akitaka yeye. Kisha akatoa aya kwamba Petro anamkiri Yesu. Mimi sintosema kwa hilo. Atanijua mimi ni nani. Atoe hiyo hiyo andiko ya Petro kumsema Paulo, kwa sababu kuna sehemu moja Petro iko na msifu Paulo.
Okay.
Watu wenye hekima ndio wanaweza wakamuelewa Paulo, lakini waliopotoka wasiokuwa na elimu hawamuelewi Paulo. Petro anasema basi apange mada hiyo, aje na andiko hilo, nitamtengeneza maisha yake, atashangaa kitu ye Biblia kwanza haijui.
Mwalimu Ndacha.
Hajui Biblia kabisa, haijui. Na hapa ninaposema, nasema na mimi kwa kumjibu. Tena nasema kinagaubaga, ye nani Ndacha Biblia haijui, Qur'ani haijui. Ni kudanga. Ana juhudi ya kutumatuma mavideo, ana juhudi sana. Mwisho mwisho hapa nimekuja kuona video yake moja hapa anatoa kuonesha Masihi Dajjal, mpinga Kristo. Huyu kwa nini ampinge Kristo asimpinge Muhammad? Lakini Muhammad anasema mpinga Kristo, analenga anampinga Kristo. Alete basi mada ya Masihi Dajjal, ya mpinga Kristo. Yaani nitamtengeneza, atashtuka, kumbe mimi nilivyokuwa nafikiria haiko hivyo. Bahati mbaya sina vyombo ndugu yangu. Sina vyombo, sina chochote. Kama hiyo mihadhara ningeiandaa. Kama patakuwepo watu wa kunisaidia wanipe vyombo, basi wataona kitakachoendelea. Ila Ndacha napokea ujumbe wake na namkaribisha kabisa. Namkaribisha kabisa. Pakiwepo wasaa tuonane, tupange minakasha mimi naye, na vile anataka iwe mimi naye. Wahadhiri kwa upande wake wamsikilize, na mimi wahadhiri kwa upande wangu wanisikilize.
Ndio.
Wao wanaamini kama mimi nitahubiri kwa niaba yao, na wao kule Wakristo watajua Ndacha atahubiri kwa niaba yao, watatuachia mimi na yeye.
Tuweze kuzungumza, awe tayari kwa kile nitakachomuuliza ajibu, na mimi niwe tayari kwa kile
Ulizo.
nitakachoulizwa nikijibu. Vitabu ndio viongee.
Okay.
Basi umwambie ajiandae, sio yule tu, sio yule tu.
Ndio.
Na huyu pasta nani Kabwe, ndo Kabwe
Anaitwa Medard Kabyashasha.
huyu mwingine huyu, hata huyo naye hata huyo naye, wewe ndio umeniambia kama alikuwa anataka tuweze kuikaa, anayejua kama hii anaidhibiti.
Okay. Siku ya leo nilikuwa naongea na Mwalimu Ndacha, Mwalimu Ndacha anasema Kesedee ananikimbia sana.
Mimi nitamkimbia nini? Mimi simjui, sijui anaishi wapi. Mimi ni mtembezi ndugu yangu. Mimi ni mtembezi.
Amesema amesha kuomba mdahalo, umemjibu nini?
Ndo namjibu sasa.
Okay.
Hatujaonana naye.
Okay.
Hatujaonana naye. Mimi sina kamera ili niweze kumjibu. Hapo unapokuja kunihoji ndio na mimi napitia sasa kuweza kumjibu, lakini kamera sina, vyombo vya mihadhara ya midahalo sina. Nikiwa navyo kama ni siku kwa siku tunafanya midahalo. Midahalo ni kitu kizuri, lakini midahalo inapendezwa zaidi kufanya midahalo ya amani. Midahalo ya amani, unaona bana, midahalo ya amani sio midahalo ya kisiasa, midahalo ya amani, na tuifanye kwa mfumo wa amani, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani ndugu yangu. Kwa hiyo tutakachokifanya kiwe cha amani, kwa malengo kwamba kutaka kuwazindua watu wapate kumjua Mungu wa kweli ni yupi. Yeyote, sio Ndacha tu, na huyu Chabachacha kama Chaba
Anaitwa Mwalimu Medard.
Medadi Chabachacha,
Yupo mwingine anaitwa Chikawe.
Chikawe tumeshaongea naye. Chikawe tumeshakubaliana kwamba niangalie programu zangu.
Ndio.
Nikiona kabisa nakuwa na utulivu basi niweze kuwafahamisha ili tufanye mnakasha nao. Mimi niko tayari kabisa, isipokuwa nitatizama katika programu zangu ningali kwanza wima wima, alafu nikiona sasa ninapata utulivu na kama nitakuwa nimepata vyombo
Ndio. Wanaweza kaamua Waislamu wenyewe bwana, tunawaandalia mdahalo, labda Wakristo wachangie hivi, Waislamu na nyinyi mchangie hivi. Wakama unaweza ukawatajia namba hapo wajue kama wanaweza wakafanya kitu, hata kama ukatisha ratiba zako ili mradi mfanyike hicho kinachotakiwa.
basi nikipata wa kuunga mkono katika jambo hilo mimi niko tayari.
Okay.
Mimi niko tayari kabisa kabisa.
Okay.
Niko tayari katika hali yote kufanya mnakasha naye. Mimi niko tayari.
Okay. Kabla hujawatajia kwanza namba, nini unaonaga labda kwenye maandiko? Kwa sababu wahubiri wengine wao wanalalamika kwamba Ndacha nakata maandiko. Na tena kuna wengine wa Kristo nao nimewasikia wewe unaungaunga maandiko, unatoka kwenye andiko hili unarukia lingine. Lakini hao wa Kristo sasa, Waislamu wao wanadai Ndacha ni mtu wa kukata maandiko, anasoma andiko anaishia nusu amalizie. Wewe kwako unaonaje hilo? Kwanza wewe mwenyewe tuhuma zako mwenyewe na hizo tuhuma anazopewa Ndacha.
Ndacha ni muongo mkubwa. Hakuna andiko atakalolizungumza likawa ndivyo lilivyo. Andiko inazungumza vingine, yeye anazungumza vingine. Mfano, kuna andiko moja ya Qur'ani anasema kwamba Mtume Muhammad, Mungu anasema kama alikuwa hajui chochote, alikuwa hajui imani.
Yeah.
Hii neno alikuwa hajui imani, yeye anageuza alikuwa hana imani.
Okay.
Anigeuza kwamba alikuwa hana imani. Na japo sio hana imani, bali alikuwa hajui imani, sio hana imani. Hiyo ni moja katika dalili zinazoleta sababu ya kuonyesha kama anakuwaga anageuza vitu tofauti na uasilia wake. Sio hilo tu, ili akuoneshe kama manabii wakali walikuja na Ukristo.
Ndio.
Anakwambia Petro alizungumza akasema kwamba manabii walitafuta tafuta wakapapasa papasa, walikuwa na roho wa Kristo ndani yake. Yeye anageuza anasema kukuwa na roho wa Kristo maana yake walikuwa wa Kristo. Unaona vitu kama hivi, yani anageuza vitu kinyume na uasilia wake. Walikuwa na roho wa Kristo maana yake walikuwa na Mungu wa Yesu, kwa sababu roho Yesu anasema ni Mungu, Kristo maana yake Yesu. Kama manabii walikuwa na roho wa Kristo ndani wao, maana yake manabii walikuwa na Mungu wa Yesu ndani mwao. Bimaana ule ule Mungu wa Yesu na ndio Mungu wa manabii, Mungu wa Mtume Muhammad na ndio Mungu wa manabii. Yaani Mungu ni mmoja aliyewatokea manabii na ndiye aliyemtokea Yesu na ndiye aliyemtokea Bwana Mtume Muhammad. Kisha yeye anageuza walikuwa Wakristo. Hakuna andiko yoyote manabii walikuwa Wakristo, hakuna. Hiyo ni ingine. Ingine ni pale ambako Paulo anasema kwamba eti kule kuvuka kwa wana wa Israeli, Paulo ndo alisema katika 10, kule kuvuka kwa wana wa Israeli walibatizwa.
Katika wingu.
Walibatiza katika wingu. Sasa ubatizo wa Kikristo ni kubatizwa katika wingu. Alafu la ajabu, Mungu alikamata ile bahari akaiachanisha.
Ndio.
Kitabu kinasema wakapita kwenye mchanga, wakapita nchi kavu.
Wanasema wingu lilikuwa juu yao.
Wingu ilikuwa juu yao, wakapita nchi kavu. Unaona bana? Sasa Wakristo wanakuwa wanabatiza mchanga.
Hapana. Kama ilizungumziwa walibatiza, si maana kwamba walibatiza kama Wakristo wanavyofanya. Ukristo ubatizo wa mchanga haukuagi. Hakuna Ukristo hapa. Yaani ni vitu ambavyo yeye anakuwa anapindua pindua, anajifanyafanya kuongea sana, kumbe anavyoviongea tofauti na uasilia wake. Unaona bana? Lakini sasa mimi kipi ambacho nimekiongelea kiko kinyume? Ni yeye akizungumze na hicho hicho tukizungumzie. Mimi hii nitaweza ukizungumzia kama ataileta kama mada katika hivi vitu ambavyo nimetoka kuongelea. Akivileta kama mada, mimi nitathibitisha kinagaubaga. Sasa na yeye atafute katika kile nilichokiongelea mimi, alafu anikomesha, anambie, si unaona hapo uliongelea kinyume, sio hivi, sio hivi. Mimi nitamthibitishia hicho nilichokiongea kiko sahihi. Ndio maana mimi nikiongea naongeaga na ninajiamini. Najua hapa mimi ninachokiongea kiko na ushahidi wake, siwagi na wasiwasi. Basi mwambie niko tayari.
Sawa.
Na tena nakuahidi nitamtengeneza. Ndacha Biblia haijui, na sio yeye tu, yeyote yule mwenye atadai kwamba tuongee, basi sina wasiwasi, wajitahidi tu, wajipange tu vizuri.
Sawa, lakini mi naona kwa sababu wewe mwenyewe umedai kwamba unakuwaga huna vifaa, lakini ungetamani mjadala utokee, ungetamani hata tu kurekodi, kwa sababu muda mwingine unakuwa tuonani, upo kwenye nchi zingine, upo sehemu zingine, ungepata nafasi ya kurekodi hata wewe mwenyewe kuendelea kurusha vipindi. Natamani ungeongea na Waislamu kwanza kuhusiana na huo mdahalo kama mtataka kuuandaa, alafu uweke na namba zako sasa.
Hakuna shida, hakuna shida. Kama inaweza ikapatikana Waislamu wenye kujitoa kuunga mkono hili, tutalipokea kwa hamu kabisa. Au pakitokea wale wahadhiri wanaopanga kusema wafanye hiki kitu, tutakipokea. Tutakipokea. Inategemea na uelewa wa mtu. Inategemea na uelewa wa mtu. Kama kuna watu wanaweza wakaelewa wakaunga mkono jambo hilo, basi tutakuwa tayari. Wahadhiri wako ndugu yangu, wahadhiri wako ambao wameishafanya kazi kubwa sana hapa, na Mungu awalipe kila la kheri, na mpaka sasa bado wanaendelea kufanya kazi. Wahadhiri tuliokuwa nao hapa kwa kweli wanajitahidi, wanaendelea kufanya kazi. Unaona bana, isipokuwa maisha vile tena kama unavyojua, pirika pirika za maisha, wengi wanakuwa na wake, wengi wanakuwa na watoto. Unaona bana, wakati mwingine wanaacha kwanza dawa, wanaenda kutafutisha kwanza mke na familia. Unaona bana, maisha ndio hivyo. Lakini kabisa wamejitahidi, wamefanya muda mrefu wanafanya kazi ya dawa. Tuko pamoja nao na wahadhiri wa Kiislamu, kama wanaweza kujitolea tukaungana na hili jambo kwa ajili ya kuweza kulifanya, kulipitisha, itakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa ukweli nikipata vyombo ndugu yangu, basi mimi nitafanya mikutano mingi sana. Nitafanya mikutano mingi kwa sababu nina mada mengi sana.
Ndacha anasema hujawahi kufanya mikutano mikubwa.
Sasa ndio hiyo nimeshajibu. Vyombo sina.
Sawa.
Nikipata vyombo basi mimi atanifahamu. Hatujafahamiana, lakini nina uhakika atanifahamu nikibahatika kupata vyombo.
Sawa sawa.
Unaona bana. Basi kiufupi ndio hivyo. Kama mtu atakuomba namba yangu kusema anataka niulize hiki na kile, basi unampa.
Taja namba.